Karibu sana mtazamaji wa Azam TV. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani. Wiki hii tutaangazia mabao bora 10 kutoka kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara NBC Premier League. Kwa kuanza na mabao bora 10 ya kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na NBC Premier League ni kama ifuatavyo. Namba 10, Rogers Kola, Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania.
Zulu anakuja nao. Zulu anakuja. Weka tena cross nzuri. Oh! Rogers Kola. Rogers Kola anawatanguliza tena Azam Football Club. Rogers Kola cross ile cha Zulu. Akaenda kuruka header ile akaiweka kambani kiwa ameduazwa na bao hilo. Tazama. Iliwekwa nzuri kwa akaruka free header. Aliruka free header Rogers Kola. Akapotea, ameitacha Boniface Mnata. Kazi kubwa ambayo imefanywa na Charles Zulu. Na mpira kwenda
Namba 9, David Molinga, Namungo dhidi ya Ruvu Shooting.
kucheza sasa nzuri Shiza Ramadhan. Hiyo hapo! Molinga! David Molinga. Falcao anakwenda kuwatanguliza tena Namungo. Anamwambia nyamazeni tu. David Molinga anasali vile vile akiwa ameenda kupachika mpira pale ndani ya kamba. Anawatanguliza Namungo. Tazama, alikwenda kutoa pasi nzuri kwa Shiza Ramadhan, akamwekewa Molinga taratibu akamchagua tu Mohamed Makaka, mpira ukaenda ndani ya lango. Aliugusa tu amaka upress kidogo tu, mpira ukaenda kujaa kwenye kamba zile za Ruvu Shooting.
Namba 8, Kasim Shaban, Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya Kwanza.
Kwa utulivu sana, mpira uko kwenye umiliki wa Polisi Tanzania, lakini amekataa bado. Tarik Saifu Kiakala ndani ya box, toa cross, weka kule, oh! Bado Tarik, oh! Nawekwa nyingine, no! Sasa ni 1-1, wana level scoreboard Polisi Tanzania. Ilikuwa ni piga ni kupige, vuta ni kuvute. Amewapeleka kambani Kasim Shaban Haruna. Anazidi kuongeza idadi ya mabao ambayo ameyapachika katika wafungaji msimu huu. Ni bao lake la tatu. Heka zilianzia hapa. Tarik Saifu Kiakala katika nafasi nzuri akatoa cross ya upole, Kiango akafeli kazi ile, Saliboko akafeli, lakini Kasim Shaban Haruna.
Namba 7, Vincent Abubakar, Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar.
Ya kule Zanzibar. Nafasi nzuri, Finya Abdul Suleiman, nafasi kule Coastal, goal, anasawazisha, wanasawazisha Coastal Union, bao la kusawazisha, anawainua sasa mashabiki wa timu ya Coastal Union. Kazi nzuri ya kijana Abdul Hamis Suleiman. Mashabiki wachache wa Mangushi sasa wameamka kwa furaha. Ameweka ule mpira kwenye nyavu baada ya Abdul Hamis Suleiman Sop kujaza mpira ule katika nafasi nzuri ya kufunga, alimpindua David Charles Luende.
Namba 6, Eric Mwijage, Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar.
Lakini katikati safu ya kiungo ya timu ya Kagera kwa kiasi ya dakika 6 hivi iko imara zaidi. Eric Mwijage, Eric anaweka Eric, bao la mapema, bao la kwanza. Walinzi wa timu ya Coast wakidhani kwamba mpira ule unatoka nje, lakini ameujaza ule mpira ndani ya nyavu. Wao na mlinda mlango wao tokea.
Ni kazi nzuri ambapo aliweza kuwazungusha walinzi wa timu ya Coastal Union akiwatoa kwenye
Namba 5, Habib Kiombo, Polisi Tanzania dhidi ya Mbeya Kwanza.
Bank of Commerce Premier League, NBC Premier League 2021-22 ndani ya dimba la Ushirika. Raizin Hafidh, Raizin Jaza cross weka ile, oh, what a goal! Beautiful one. Anasema mambo safi Habibu Haji Kiombo. Ilitolewa cross nzuri, lakini kizuri zaidi ni namna ambavyo bao limemaliziwa. Ni mfululizo wa kushuhudia mabao mazuri hapa, anapiga kwata laini ambao wanaijua wao, wakitupa mikono. Hii ni warm up ama vipi? Majibu wanayo wao. Mpira katika mazingira magumu kutoka kwa Miza Christom. Ulinzi wa kufanikiwa. Heda moja machachari nzuri sana ikamlaza kwenye tope.
Namba 4, Ismail Aziz, Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania.
Cheza na Gray Morris. Lusajo Mwaikenda. Sajo weka kwa Mudathir. Ismail Aziz Kada. Kada! Ismail Aziz Kada anaweka wavuni bao la pili. Anaweka kwenye kamba, unaweza kusema namna hiyo. Bao la pili kwa Azam Football Club. Ismail Aziz Kada. Tazama, alikwenda kucheza na akauweka vizuri katika mguu wake wa kulia, akamaliza na mguu wa kushoto. Ismail Aziz Kada na kumwacha mlinda mlango Metacha Boniface Mnata asio na la kufanya. Siku chache zilizopita
Namba 3, Offen Chikola, Yanga dhidi ya Geita Gold.
Game on, says referee. George Mpole kaitaka Juma Mahadhi na kaipata kwa wakati. Good pass kwa Chikola. Oh, look at that! Kosa moja bao 100. Wananchi hawaamini macho yao. Dakika 3 tu kabla ya mchezo kamilika. Chikola, kumbuka jina. Super sub imeenda kutengenezwa nzuri sana, imewekwa pazuri. Juma Mahadhi ni dhahiri shahiri, anawajua vizuri mno. Ili hapa ni kile ambacho nilikuwa nakizungumza, asilimia 70. Angalia namna ambavyo alitembea, kaienda kuiweka Chikola, chip shot, acha Diara kigalagala, ngoma imewekwa mbali. Juma Mahadhi, what a pass! Chikola na finish nzuri. Hii ni kama unataka kufa, kama unataka kwenda pepo usiogope kufa.
Namba 2, Emmanuel Charles, Namungo dhidi ya Ruvu Shooting.
anapoteza, bado miliki ni wa Emmanuel Charles. Emma hiyo hapo, wanapita wenyewe. Oh! Emmanuel Charles. Emmanuel Charles anapachika bao la tatu na anakuja huku katika mchezo wa leo dhidi ya Ruvu Shooting. Kama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza vyema, basi ni Emmanuel Charles. Naweza nikasema kwa dakika zote 90 upande wa kushoto aliutuliza vibaya mpira ule, akautuliza Reliant Lusajo, akamwambia kaka niachie nimalize, akaenda kumaliza Emmanuel Charles. Mabao ni matatu kwa Namungo, moja kwa Ruvu Shooting. Hapa sasa ndio nachoka.
Na nambari 1 ni Mudathir Yahaya, Azam FC dhidi ya Polisi Tanzania.
Dube. Dube, haya, miongoni mwa pasi nzuri kweli kweli, inanyanyuliwa tena, anauweka mpira pale ndani ya kamba. Mudathir Yahya Abbas anaweka bao la tatu.
Anaweka bao la tatu na anakwenda kusujudu kwenye corner flag kule. Anakwambia man jitahada wajada, siku zote yule ambaye anapambana anajitahidi anafanikiwa. Mnata akiwa anazungumza na ukuta tu. Hiyo hapo Prince Dube aliweka pasi ya upendo kweli kweli. Alichofanya ni kuunyanyua tu ule mpira Mudathir Yahya Abbas. Hiyo ni pasi nzuri, pasi ambayo imetulia, pasi ya mwezi wa Ramadhani kwa Mudathir, inakwenda moja kwa moja ndani ya kamba na kuandika bao la tatu.